老公，哦，
你在干什么？
Basi unaambiwa binti akakutwa humo ndani katika ofisi ya Yusufu.
电就用一下。
Anamuuliza, wewe unafanya nini humo ndani?
你忘了上次？
Oh, unajua hata usiwe na shaka.
你好，我也好。
Mume wangu, kompyuta yangu ilikuwa inasumbua.
那给咱妈和咱妹，
Sasa kama kompyuta yako inasumbua ndo ukaje huku?
你说的不是那个区？
Hutakiwi kuingia ingia humu ndani eti.
天 我特别遭蚊子，
Huku kuna vitu muhimu sana havitakiwi kuguswa.
你也睡不好。
Unanielewa lakini?
哎呦，
Nimekuelewa. Sasa kompyuta yangu ilikuwa imeharibika. Alafu leo nimekuandalia surprise yako usiku. Mwamba anacheka tu. Basi alipoanza kumdekea dekea pale, mchizi akasawa hata kuuliza zaidi.
讨厌！
Bwana toka huko.
妈，我们回来了。
这都好了饭，等着你。
Mama, mmeshindaje? Hivyo unarudi saa hizi unamaanisha nini?
比较忙，在外面随。
Mama, huko kwenye kampuni tunakuwa tuko busy sana.
的时候，妈哪里用得着亲自动手做饭？现在饭做好，
Kipindi kile wifi yangu alikuwa tayari, saa hizi ameshaandaa kila kitu. Huyu mwanamke wako ndo mnarudi wote saa hizi, maana yake nini sasa?
不是我说你这个媳妇
Alafu sikiliza, mimi siongei tu kwa kuhusiana na huyu mwanamke.
家吗？
Hata na wewe pia umebadilika sana siku hizi.
像个狐狸精似的。
Yaani inakuwa kama umelewa liroho la mbweha.
哟，
Kwa nini umebadilika namna hiyo?
我有这么大，
Mama, inafaa ujue pia na mimi ni mwanamke ninayejitambua eti.
别让他给狐狸。
Mimi ndo ninayemtunza mtoto wenu. Kwa hiyo mnataka kusema kuwa nimempa limbwata?
好了，
有没有？
Mama, hebu nyamaza basi. Huyo mwanamke hivi unamchukuliaje kaka?
以前小黎在的时候，
Hebu tafadhali usipige kelele sana.
帮不上我吗？
Huyo ni mke wangu tafadhali.
现在又嫌弃。
Muheshimu na hisia zangu jamani.
你要是觉得累，明天我找
Mimi nimechoka sana mama. Acha nikapumzike, kesho inabidi niwahi kazini.
妈早点。
Mama, haya pumzikeni. Unaambiwa sasa hivi Yusufu kaekwa kiganjani. Yaani haruki hakukurukuki. Na hapo sasa mama tena pamoja na wifi. Sasa hizi hawana cha kusema. Hey, unajua kakako amebadilika sana.
人家一边
Yaani siku hizi hata hayuko upande wetu kabisa. Sasa usiku yeye akisoma kitabu, basi huyo Kigagula mwenyewe bize kujinyoosha nini mbwembe kama zote.
你每天自己抽
Angalia. Hivi kwa nini waga unafanyaga hivyo kila siku? Maana yake nini?
什么呀？
Kamwambia kwani unajua nini wewe?
也是
Wanawake hufanya chochote kwa kusudi utunze uzuri wao. Ha, ulijua nafanya hivyo kwa nini?
老公，腰腰，我的腰。
Kidogo mgongo kashtuka. Nini tena kimetokea? Kiuno kidogo sasa akasogea mpaka pale anyooshwe mgongo.
舒服吗？
Vipi unajisikia vizuri hapo?
老婆，
Unajua mke wangu, unajua ulikuwaga mwembamba hivi yani.
你说瘦了，
Kwa nini sasa umeanza kunenepa unajua?
你就不能忍 一忍吗？
Sasa kwa nini unakuwa namna hiyo? Wakati mwingine unabidi hebu nani bwana.
老公，我
Ah, mume bwana acha kusema hivyo basi.
试着好好。
Unajua kesho nitajitahidi tena. Hebu tuone kesho muda ukifika. Basi mtu na mke wake mbwembwe kama zote. Ikawa ndio hivyo. Sasa kadiri muda unavyozidi kwenda,
妈，
kinatengwa leo chakula mezani.
青椒炒鸡蛋，这个是干煸四季豆，这个呢是炒白菜。
Haya, yule ambaye alikuwa anaonekana mshamba angalau alikuwa anajitahidi na upishi. Leo vimeletwa vitu vimeungua mezani.
以现实版的
Jamani, ni vitu gani vimeletwa hapa? Mpaka mama mkwe haelewi.
真有才，
Hey, wifi, jamani, ndio nini hiki?
哎，你尝尝。
Mama, usilalamike kabla hujaonja. Mama, hapana, hamna shida.
辛苦了，儿媳妇，我高兴，多添几个。
Haya, asante mkwe wangu. Leo nina furaha sana. Nafikiri leo hebu niwatoe out wote tukale nje.
您不是说了吗？
Mama, ndio kusema hutaki kula chakula changu.
健康，
Hawa hampendagi chakula ninachopika.
方诚可贵。
Kwa kweli swala la afya ni muhimu sana. Naelewa wifi unachosema.
啊，诗诗啊，你平常那么忙。
Unajua nani mkwe wangu, najua aga unakuwa busy sana na kazi. Hebu basi kama vipi, hebu wewe keti ule pia.
对我好，疼我了。
Mama, wewe umekuwa mtu mzuri sana kwangu mama. Basi kumdekea mama nini pale, mbwembwe nyingi. Haya, ngoja tuendelee mbele. Wakati huu tazama, maskini Zaina yuko kwenye kampuni nyingine.
我想，
Akaambiwa, vipi, unataka nikufundishe kufanya kazi katika miradi?
我觉得能 力很强，
Akasema ndio. Sema sawa basi, nafikiri una uwezo mzuri na wewe huwa unajifunza vitu haraka.
一会
Nitakufundisha jinsi ya kufanya kazi kwenye maproject makubwa.
去，我会带着你。
哦，
Sasa huyu jamaa ambaye sasa ndio mtu ambaye amemwajiri akamwambia, fuatilia, soma hii, itakusaidia, itakupa muongozo namna ya kufanya baadhi ya vitu. Aliulizwa vipi?
星座，
Sema hamna shida.
OK，我们准备吃饭去。
Haya basi sawa. Jiandae tunaenda kula.
可我家
Lakini mimi mbona hata sijajiandaa kabisa. Mwamba akashangaa.
你就那么喜欢我去你家呀？
Yaani kwamba unamaanisha ukajiandae namna gani?
我 小黎，
Sasa hivi unajua tuko kazini eh?
坐，一会儿 一边吃饭一边谈
Binti akashangaa. Tutaenda katika restaurant ya karibu, hakuna haja ya kwenda mpaka nyumbani eti uanze kunipikia.
工作需要。
Tutaenda hata katika mgahawa wa karibu. Yaani ni vitu ambavyo yeye mwenyewe hakuzoea. Amepata mtu ambaye anamjali sana.
小打小闹。
Nadhani itakuwa kidogo ilikusumbua eh?
蚊子肉那也是。
Ah, hapana, ni vitu vidogo tu.
可以，
Sasa angalia, huyu jamaa ndio yule ambaye alikutana naye katika sehemu ya mgahawa, akamwambia nitakupa pesa tushirikiane katika mradi. Akawa ametaka mafaili fulani muhimu ya kampuni ya Yusufu. Kwa hiyo binti akaenda akayachota yale mafaili aje atoe ili kusudi basi aweze kupata pesa.
咱们有更大的行动。
Sasa huyu jamaa anamdanganya danganya kwamba mambo yakiwa mazuri watashirikiana na mambo mengine yote mazuri watayafanya kwa pamoja.
坐这儿。
只是我的小小诚意。
Mwambia hapa ndo kwanza tumeanza. Sasa angalia sehemu ambapo ameenda kula yule Zaina, angalia ameenda kula sehemu ambayo anamuona yule kigagula aliyemchukuliaga mume akiwa na kijana mwingine. Akamuuliza, vipi unamfahamu yule? Akasema hapana, nimemfananisha.
哎，小黎，你平时休息的时候都干什么呀？
Hivi unapokuaga labda uko free, unapenda kufanya nini? Kwa nini tusisafiri?
一起来。
Akamwambia mkurugenzi, kwa nini unasema mambo kama hayo? Tusafiri?
吃饭的时候不。
Naongelea kuhusiana na, sizungumzii biashara, yanazungumzia wewe mwenyewe kupumzika kutoka kidogo. Yaani kapata mtu ambaye anamjali kweli kweli.
怎么会这样？
Unasemaje? Inawezekana vipi?
怎么了，老公？
Nini kinaendelea mume wangu? Mbona umekasirika?
马上要取消所有的订单。
Nashangaa hii kampuni ya Lucian eti wanataka kucancel hii mkataba wa kutangaza matangazo.
这么多年了，怎么？
Sisi tumefanya hapa kazi pamoja miaka hapa na tumeitumikia hii project kwa muda mrefu. Ai, mume wangu usiseme hivyo. Unajua kweli najua unaendesha kampuni kubwa, lakini utapata nyingine tu. Kidogo mdogo wake akapiga simu.
喂，
Hello? Kaka, mama amezimia. Fanya haraka, amelazwa hospitali. Hao mpaka hospitali. Liling, nini kinaendelea? Mama amezimia?
问过你妹妹，你母亲本来就有高血压，还不注意，就你们这样，
Mama yako ana pressure. Sasa inabidi muangalie sana aina ya chakula mnachompa.
先留院，
Hiyo inaweza kusababisha pia mama yako akawa na wakati hali mbaya.
是不要只顾着工作赚钱。
Sisi wote tuna wazazi, lakini pia mpate nafasi ya kuangalia mama anakula nini.
平时不是。
Haya ni makosa yako tu wewe wifi. Angalia chakula ulichompa mama mpaka amelazwa.
再怪我了？
Unamaanisha nini kunilaumu?
说话不腰疼，
Mbona kama kwako ni rahisi sasa?
怎么不会照顾你妈呀？
Hata na wewe si una mikono na miguu, ungeweza kumwandalia wewe basi. Uwe mshenzi. Sasa wakaanza kurushiana maneno hapo hapo. Nyamazeni nyie.
试试，这两 天公司那边就交给你了。
Mnataka kumwamsha mama hapa. Sasa sikiliza mke wangu, nitakuachia kampuni kwa hizi siku chache.
再来照顾。
Mimi nitabaki hapa nikimwangalia mama. Sasa badala yeye mwanamke ndo angebaki hapa, jamaa anaiteka, anamwachia mwanamke kampuni, wakati huyo mwanamke ndo anataka kumfilisi. Basi huko ofisini nakwambia kazi ikawa moja tu, ni kula, kukaa juu ya meza na vituko vya kila aina.
请叫我 一下。
Sasa angalia. Sasa mniite mheshimiwa Malkia. Wafanyikazi wengine wakija wanamkuta katika mikao ya ajabu, wakawa hata mpaka wanashtuka.
这里有份文件，
Mkurugenzi, kuna document hapa za bosi za kusign.
这几天公司所有的事，
Mama yake ni mgonjwa. Mimi ndo nitakayekuwa nashughulika na project za kampuni kwa sasa.
KTR，
Kuna huu mkataba hapa wa KTR, nafikiri sijui kama unaweza ukausaini ili kusudi tuurudishe.
可以的。
没问题，下单吧。
Haina shida, nitafanyia kazi. Bana, hatari na nusu. Sasa angalia mambo yanavyokwenda.
通知市场部和 SR 解约，
不会，
Hebu wafahamishe hawa jamaa wa kampuni hii ya STR tume cancel project.
工减料，
Nadhani wanataka kutuibia wajinga hawa.
商家以 后永远不要再合作。
Na tutafanya kazi na watu tusiowaamini tena.
不会的。
Unasemaje mkurugenzi? Na maana kwamba unamaanisha kwamba hapana, haiwezekani.
我第一次跟，应该很小心。
Kwamba walikuwa wanafanya kazi na sisi umecancel. Wewe kwa nini unadhani kwamba mimi na cancel? Siwaamini hawa. Unanisikia lakini Zaina? Kwa hili ambalo nimelizungumza siko kwenye masihara. Hebu tutajadili baadaye. Da, ebane. Zaina bwana saizi kapendeza bwana. Basi kijana kwa sababu anajua kabisa hapati muda wa kukaa na mama yake, aliamua kumpa mama yake muda ili kusudi mambo mengine yapate kwenda sawa. Kidogo simu yake ikaita. Alimwambia mama, ngoja nikapokee kwanza simu.
喂
Hello?
，KTR 退货了，
Unasema KTR nao wamekataa?
偷工减料。
We vipi? Unasemaje? Haiwezekani. Madili ya kampuni yakaanza kudondoka moja baada ya jingine. Wanasemaga kuna watu ukiishi nao au ukajiweka karibu nao mikosi. Vile vitu ambavyo vilikuwa vinatokea Vinaanza yani madili yanaanza kuporomoka. Unaweza kujikuta tu unapoteza kila kitu. Kazi sasa zikawa ziendi tena.
我觉是胡小黎嫂子在的时候。
Haya, akamwambia mama, mimi nafikiri afadhali wakati wa Zaina kuliko hata huyu mshenzi. Wameanza kumkumbuka yule wa zamani. Hii limetokea vipi?
怎么又变了？
Mimi ndo huwa nachagua ni nini ambacho tunakitoa hapa ndani.
我哪知？
Sasa mbona unanifokea? Unanifokea kitu gani?
只是负责看一下
Mimi mwenyewe ndo uliniacha hapa, ulitegemea mimi nafanya nani ananishauri?
你下面的人会
Yaani nimekusaidia vitu vyote siku zote hizo nakuja kunifokea fokea.
知人知面不
Miaka yote nashirikiana na wewe, leo unanidharau.
选合，
Mimi hata sijui kwa nini nimejichanganya kwenye hii kampuni.
机会了，害了。
Haina shida, mimi namwachia tu Mungu.
意思
Yaani siamini kabisa. Ndio maneno unaoniambia hayo.
就是挽回和 KDR 的合作。
Jambo la haraka kama hilo nilichukulia masiara tu. Jamaa akaanza kutafuta mbinu, atawezaje kupata ile dili tena.
Sorry，
Kidogo simu ikaita. Sorry. Jamaa huyo hapo. Huyu ndo aliye cancel ile dili.
如果是 SR 的人，就说我不在。
Hebu pokea simu, ni mtu kutokea SR Company. Sasa angalia, anayepiga ni Yusuf, anayeambiwa apokee ni Zaina. Zaina alielewa.
喂，
哎，你好，
Hello? Samani, naomba kuongea na mkurugenzi Meng.
我是孟总的，
Mimi ndio msaidizi wake.
你 可以跟我说。
Kama una jambo lolote unaweza kwanza kuniambia mimi, nitamueleza.
我是 SR 公司，
Mimi naitwa Gong Hao kutokea hapa Jihara Company.
吃个饭，谈谈这次。
Nilikuwa nataka kumwomba mkuu kama tunaweza kupata dina pamoja, tuongee habari za kibiashara. Haya, nashukuru, nitamfahamisha. Haya, asante. Da, bana.
怎么样？
Ah, wamesemaje mume wangu?
他不见我。
Sijui kama amesema, amekataa. Amekataa kuniona.
找您谈谈。
Sasa anasema anataka kuonana nawe moja kwa moja, wala usiongee naye.
SR 的全部推，我没有时间。
Unajua mwisho wa siku hawa watu wangekuja kutupa tu hasara.
身上，
Ni watu ambao si wa kweli katika biashara, sio waaminifu hata kidogo.
我听说过几政府集团举办
Nimesikia kwamba KTR wanataka kwenda kutoa msaada katika kituo kimoja. Nafikiri huyu director atakuwa anaenda huko.
直接去那儿吧。
一定能
Nafikiri unaonaje kama basi tukienda mimi na wewe tukawatangulia ili tukutane nao kwa tuongee nao.
是我的福星。
Basi akamshukuru mke wake kwa kumpa idea. Huku Zaina alijua.
有话要说吗？
Mwambia vipi, una kitu unachotaka kuniambia?
很有诚意谈这次材料事故的事情，
Mkurugenzi, nilikuwa nahitaji kujadili na wewe juu ya vitu ambavyo tunatakiwa kuvitengeneza.
我们更有风，或许我们可以听听他们的解释。
Sema sasa hivi inabidi twende kimataifa. Lakini si mbaya pia kama ukiwasikiliza ili uweze kuona wanahitaji nini.
照你的意思，如果我不给他们解释的机会，就代表我这个人。
Unataka kuniambia natakiwa kurudi katika mikataba na wale watu?
OK。
Ah, basi sawa, nitafikiria kuhusiana na hilo.
谢谢孟总。
Asante mkurugenzi.
嗯，有一个慈善晚会，你
Kutakuwa na shughuli ya kutoa msaada.
回去好好练练。
Fikiri tutaenda pamoja. Jiandae, inabidi tu dance pamoja.
如果到时候你踩到我的脚，
Usije ukajikuta unanikanyaga kanyaga. Ukinikanyaga kidogo tunakufukuza kazi.
这也可，
Kwa nini ufanye hivyo? Zaina siku hizi naye anadeka. Muone we mkorofi. Umesemaje?
好啊。
Ai, sawa, nimeelewa, nitajifunza kucheza. Maisha yanaendelea, lakini pia maisha huwa yanabadilika. Leo Zaina anaalikwa katika occasion fulani, hafla ya shua sana, na upande wake ndipo waliposhikilia kwenye mpini.
说当可以再拿个的女儿，
Ule upande mwingine ambao wanahaha ndio wameshikilia makali.
别发呆了，
Zaina anakutwa akiwa na mkurugenzi Meng.
走吧。
Angalia, Kigagula amekuja pale na Yusuf, wanawapata Zaina pamoja na mkurugenzi Meng pamoja.
各位，今天的慈善
Cheki. Basi hatimaye hafla ikaanza.
尽情享受。
Jamani, karibuni sana katika hafla hii ambayo tumepanga hapa kutoa msaada. Kutakuwa na burudani hapa, watu watafungua kwa kucheza dance. Basi ukawekwa mziki, watu wakaanza kudance pale, mambo ya kishua hayo, watu wamependeza, watu wananukia. Angalia pale, basi unaambiwa Yusuf akiwa na kigagula wake ambaye tunamuita Tang Shishi au unaweza kumuita Kauzu. Basi wakiwa pamoja wako pembeni wakiwa wanavizia watampataje mkurugenzi Meng.
越看越。
Wakati wanatazama tazama, wakamuona mtu ambaye ni anafanana hivyo hivyo na Zaina.
大家光临我们慈善晚会，
Mabibi na mabwana, nawakaribisha sana katika charity hii.
我 想邀请
Nawaambie ni kwamba wote mnakaribishwa, wanawake kwa wanaume, katika jioni hii nzuri sana.
今天晚最有气与我共舞一支。
Nafikiri nitachagua mtu wa kufungua naye kucheza naye hapa.
邀请
Naomba nimwalike
这位女士。
huyu binti. Akachaguliwa Zaina.
Kigagula alijua atachaguliwa yeye.
May I?
Basi binti moja kwa moja alielekea mpaka mbele pale. Naambiwa dance likafunguliwa. Alikuwa akicheza vizuri bwana. Yaani haijawahi kutokea. Alikuwa anapatia bwana. Basi unaambiwa mwamba yuko pembeni anashuhudia. Moyo wake unadunda kweli kweli. Si uliona cha nini? Mwenzio sasa amekiona atakipata namna gani? Ndio sasa yuko mikononi mwa mtu mwingine. Angalia mambo yanavyokwenda. Walikuwa wanacheza kishua. Kila kitu kilikuwa kinaenda on point. Yaani mwamba alikuwa anapishanisha miguu vizuri, hawakanyagani, kila kitu kwa step. I say ni hatari. Sasa angalia, wamefungua dance vizuri sana. Waheshimiwa mbalimbali wako pale wanashuhudia mambo mazuri. Binti alijiachia. Basi walipigiwa makofi kweli kweli. Ilikuwa ni shangwe sio kawaida.
孟总打搅了，集团
Kisha wakaalikwa watu wengine. Mkurugenzi, samahani kwa kukusumbua. Sisi tunatokea SR Group.
今天来给 你解释一下 材料上的。
Huyu ni mkurugenzi Gong. Tumekuja kukuona leo hapa tukueleze juu ya yale yaliyotokea. Samahani jamani, Sidhani kama ni sawa kujadili mambo kama haya katika hafla.
这里不太我想明
Niko hapa na msaidizi wangu Zaina.
他的事情。
Nafikiri matatizo yenu yote mtamwambia yeye. Yeye kisha ataniletea mie. E bana, tazama hiyo karma hiyo. Angalia sasa Zaina ndo inabidi awasikilize. We, afu niambie sio kali. Bwana we, tukutane katika episode inayofuata. Haya basi, hii ndio inaitwa The Empress. Hatari sana. Binti baada ya kurudi nyumbani kwao, mama yake amempatia kimbola moja, hiyo ni hatari. Yaani kila kitu sasa hivi imekaa upande wake. Mambo ni mazuri, mambo ni bulbul kwa upande wake. Sasa wale waliokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Yule aliyemtelekeza akamtaliki bila hata kasoro wala shida yoyote, leo inabidi kama anataka biashara zake ziende, aende amueleze kwanza Zaina ex wake, alafu ndipo mambo yaende. Bana, tukutane katika episode inayofuata kwa burudani zaidi. Umeona jinsi ilivyo tamu? Tukutane kwenye episode inayokuja.